Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wazungu wanasema kwamba if you can dream it, you can do it, wakimaanisha kwamba kama unaweza kukiota kitu basi unaweza kukifanya pia. Hicho ndo ambacho wanakimaanisha kwenye msemo huu ambao nimekuambia. Inawezekana hii ikawa imetimia kwa mtangazaji John Kibanga almaarufu kama Jonijo, ambaye alikuwa anawakilisha Times FM Dar es Salaam, lakini pia alikuwa na show yake ambayo ilikuwa ina trend kupitia YouTube channel yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Now You Know. Nasema hivi kwa sababu siku ya weekend ilikuwa ni time ambayo Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Instagram alituma teaser ambayo ilikuwa ina alert kwamba siku ya Biko Jibebe Challenge ataweza kumintroduce presenter mpya ambaye amepata shavu kupitia Wasafi TV. Guess what? Sasa hicho ambacho alikisema Diamond kilitimia kweli, na mtu ambaye amepewa mchongo ni mnyamwezi huyo kutoka Times FM ambaye anafahamika kama John Kibanga almaarufu kama Jonijo. So ni mmoja wa watu ambaye amepata nafasi. Nimeona pia kwenye comments mbalimbali za baadhi ya watu wakiwa wanasema kwamba kweli jamaa alikuwa na deserve kupata nafasi hiyo kwa sababu ni moja ya watu ambaye ameonyesha, ametengeneza mvuto kwa kipindi kifupi sana kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia show zake nyingi ambazo amezua kuwa akizifanya kwenye mitandao ya kijamii pia. So kama ulikuwa hujafahamu, final Jonijo ana join team ya Wasafi TV kama moja ya mapresenter ambaye atakuwa anawakilisha kodi hiyo, na Diamond mwenyewe anasema kwamba sababu kubwa ni kujaribu kutafuta kijana ambaye atawasaidia pia chipkizi ambao wako chini, ambao walikuwa wanatamani kuweza kupiga hatua moja kuelekea hatua nyingine ya mafanikio, kwa sababu yeye pia ni moja ya watu ambaye ametoka maisha ya chini sana. Kwa hiyo anathamini pia uwepo wa vijana wengine wenye talent ambao wako mtaani ambao wanahitaji mtu ambaye atawazungumzia, anazungumzia voice for voiceless, ili aweze kutusua pia kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. So final, Jonijo ni member mpya wa WCB Wasafi. Drop any comment kama unayo sehemu ya comment kwa uchaguzi huo wa Diamond Platnumz wa kumchagua Jonijo kama member mpya wa WCB Wasafi, nazungumzia Wasafi TV, kwamba jamaa ana deserve au Diamond amezingua. So comment yako ikihusika hapo itakuwa fresh.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.